Hizi hapa ni habari ya kimataifa, karibu sana. Kundi maarufu linaloipinga serikali nchini Cuba limesitisha maandamano yake ya kila wiki ili kuomboleza kifo cha Fidel Castro. Na polisi nchini Uganda imethibitisha watu 62 kuuawa katika mapigano ya wapiganaji wa mfalme wa Uganda wanaotaka kuitenga magharibi mwa taifa hilo. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Kundi hilo limekuwa likiendesha maandamano yake ya kila wiki ili kupinga uongozi wa kiongozi huyo wa zamani wa taifa hilo. Mmoja wa viongozi wa kundi hilo linaloongozwa na wanawake maarufu kama Ladies in White, Beta Sola, amesema wametoa fursa kwa wengine kuomboleza kifo cha Castro. Maandamano hayo ya wanawake ya kila wiki yamelenga kuwaunga mkono waume zao waliofungwa kwa sababu ya kupinga serikali. Na huko nchini Uganda, maafisa wa polisi wamesema tayari idadi ya watu waliouawa katika mapigano ya wapiganaji wa mfalme Uganda wanaotaka kujitenga magharibi mwa taifa hilo imefikia 62. Maafisa hao wamelazimika kuwatawanya watu waliojaribu kuingia katika chumba cha kuhifadhia maiti waliotaka kuchukua miili ya ndugu zao waliouawa katika mji wa magharibi wa Kasese mwishoni mwa wiki. Mfalme wa Rwenzururu Charles Wesley Mumbere amekamatwa na kupelekwa katika mji mkuu wa Kampala akituhumiwa kwa kuchochea ghasia, lakini hata hivyo amekana mashtaka hayo.